Leo unakuja kutuambia wananchi ndio ambao tunasababisha hili. Sisi tunafanya kazi TANESCO. Muogopeni Mungu nyie wafanyakazi wa TANESCO. Lakini pia hii kitu inatupelekea katika hali ngumu sana. Leo umeme ukikatika Ngokolo, maanake watu walioko Ngokolo hawataenda mjini wakijua mjini hakuna nini? Hakuna umeme, maanake uzalishaji unashuka. Wako watu wanafanya kazi ya kutotolesha vifaranga. Hawa watu wanategemea umeme. Leo mtu ameweka vifaranga vyake kwa ajili ya maandalizi ya kutotoleshwa, umeme unakatika, haupo, maana yake yale mayai yanaharibika. TANESCO, muogopeni Mungu, mjitathmini sana. Tunapokwenda msitulaumu sisi wananchi. Tukifuatilia hata utendaji kazi wenu TANESCO haufai, kwa sababu inafikia mahala watu hata wanapoomba umeme kuzungushwa kupelekewa huduma ya umeme kwamba vifaa hakuna, vifaa hakuna, vifaa hakuna, vinachukua muda mrefu, na watu wanakaa mpaka miezi 6, miezi 3 hawajaunganishiwa huduma za umeme. Hivi mtu mwenye malengo au anayefanya biashara ni lazima aweke mikakati kwamba baada ya miaka fulani kuna ongezeko la wateja, nitakabiliana nao vipi? Nyie TANESCO mna hilo? Mmelala kulaumu kwamba Watanzania tunapenda kulaumu. Acha tulaumu. TANESCO, muogopeni Mungu. Naomba.
TANESCO watufahamishe hii changamoto ya huu umeme ni lini itaisha? Aidha kama bado basi watu wajiandae kununua hata majenereta, sola zile kubwa kubwa, maisha fanyaje, maisha endelee. Na sisi ni fundi simu. Mteja anatoka kijiji cha mbali kabisa huko Igunga, anakuja na baiskeli, anakuja kutengenezewa simu. Anafika mjini umeme hakuna, itabidi alale gesti mpaka umeme utakapowaka. Aidha kutafuta sehemu ya jiko, kibiti cha gesi kuwasha, kufanya marekebisho hapo. Kwa hiyo ni tatizo. Tunaomba serikali ishughulikie swala la umeme mara moja. Kama ni kodi zilipe, basi kodi watu walipe kodi, maisha yaendelee, tusibenue umeme sisi.
Mimi nashughulika na masuala ya utotoleshaji wa kuku.
Sogeza maiki.
Katika kutotolesha kuku, ukishaweka mayai ndani ya mashine ile ya kutotoleshea ni siku 23. Umeme unatakiwa uwake usiku na mchana. Na mimi wastani kwa uchache kwa mwezi natumia unit labda 140. Yaani shilingi 50,000. Wakati mayai nanunua shilingi 100,000. Kwa hiyo ni nusu ya gharama ya bidhaa ambazo nataka kuzalisha. Lakini umeme naweza nikapata siku 12 au siku 13. Kwa hiyo kuna hasara kubwa sana, na bahati mbaya ile siku ya 21 au ya 22 vifaranga ndio wanatoka, umeme ukizimika pale, wale vifaranga wote wanakuwa walemavu. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana. Mimi nafikiri TANESCO sasa kuna haja ya kwa sisi wajasiriamali kutulipa fidia. Tungeenda huko labda ingekuwa nafuu, tugawane gawane hii hasara, japokuwa kweli kuna tatizo la umeme linajulikana kitaifa, lakini basi na sisi wajasiriamali mtuangalie, kwa sababu mimi na imani umeme ukiendelea hivi ndani ya miezi 6, mwakani kutakuwa kwa kuku hakuna. Kwa sababu wengi wa wafugaji au watulishaji wameshakata tamaa. Uzalishaji umekuwa na gharama kubwa, lakini bei inakuwa ni ndogo. Mimi langu ni hilo, lakini namuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa lile agizo lake alilotoa la miezi 6, kweli watendaji wa TANESCO walitekeleze. La sivyo Mheshimiwa Rais asiongeze hiyo miezi 6, achukue hatua.
Upande wangu nitajielekeza kwenye yale maswali yaliyohusu upande wa huduma kwa wateja. Kwa upande wa TANESCO tumejitahidi kuboresha huduma zetu kwenye upande wa huduma kwa wateja. Hii ni pamoja na mifumo ambayo imewekwa. Mfumo wa kwanza tumeweka mfumo wa Niconet ambao inamsaidia mteja kupata maombi ya umeme bila kufika ofisi za TANESCO. Kwa lengo la kuanzisha hii mifumo ni kuongeza uwazi kwamba mtu unapata huduma na unaweza kuangalia hali ya huduma bila kufika ofisi ya TANESCO. Kwa upande wa maombi ya umeme tumeboresha hivyo. Lakini mbali na hapo, kuna watu walikuwa wanaongelea kwamba sasa hivi simu zinapokelewa makao makuu. Lengo la kufanya hivyo tunasema ile ni Unified Call Center. Sawa, ambapo mteja wote nchi nzima tunatumia namba moja katika kuwasilisha matatizo yetu ya umeme. Na lengo la kufanya hivyo ni kuboresha huduma, kujua changamoto za wateja wetu wote kwa nchi nzima na kutafutia ufumbuzi kwa wateja wetu wote. Kwanza imeongeza ufanisi kwenye upande ambapo tulikuwa tunasema simu haipokelewi. Pale kuna watu zaidi ya 100, 200 ambao wanapokea simu, kwamba unapopiga simu muda wote lazima ipokelewe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ufanisi wa kwanza. Lakini kulikuwa kuna ile kwamba mtu umepiga simu umejibiwa vibaya, zile simu zinarekodiwa. Tumeelewana? Ndio hapo unapoona kwamba kuna uwazi na ufanisi umeongezeka. Badala ya kusema kwamba nimetukanwa au nimejibiwa vibaya, kuna rekodi ya hizo simu ambazo zimepigwa. Lengo kubwa ni kuboresha huduma yetu.
Mbali na kuweka Unified Call Center ambapo matatizo yetu yote yanapokelewa kwenye mito mmoja ya simu, tumeongeza viunga. Viunga ni kwamba baada ya kuja ofisi ya TANESCO kuna sehemu zimechangamka. Mfano mzuri kuna Maganzo, kuna Tinde, si ndio? Kwamba tumeweka ofisi zetu ndogo kule za TANESCO. Lengo kubwa ni kwamba mteja anapopata shida anahudumiwa kwa haraka. Na kasi tunaenda nayo, tunataka kwamba mteja anapowasilisha tatizo lake ndani ya masaa 4 amepata huduma. Na kwa kiasi kubwa mtaona kuna mabadiliko kwenye hiyo sehemu. Tumeelewana? Na kwenye upande hata wa kumuunganishia mteja bado kuna mabadiliko makubwa. Zamani kweli kulikuwa kuna changamoto, mteja unachelewa kupata huduma ya umeme. Lakini sasa hivi wenyewe mnaona kwa kutumia mfumo wetu wa Niconnect kwamba mteja anajitahidi kupata umeme kwa muda mfupi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Kwa hiyo lengo kubwa kwamba kuna ufanisi na ubunifu mkubwa unaendelea kwenye shirika, hasa hasa kwenye upande wa huduma kwa wateja. Na hii lengo ni kutoa ile dhana kwamba lazima nimjue mtu TANESCO nipate huduma. Lakini sasa hivi tunavyoenda na dunia ina mabadiliko ya kiteknolojia kwamba hauna haja ya kumjua mtu TANESCO. Kikubwa unafuata zile channel ambazo zimewekwa, unapata huduma bila kumjua mtu TANESCO. Tumeelewana eh? Kwa hiyo haya ni mabadiliko, najua mabadiliko yana changamoto. Hizo changamoto bado tunazifanyia kazi. Lakini lengo kubwa tunahakikisha iwe taasisi bora inayotoa huduma bora. Hapo tumeelewana eh? Kwa upande huu ambao alisema mtu umelipia huduma ya nguzo, alafu mtu mwingine akija kuunganisha pale anatakiwa kukulipa. Iko hivi, kwa huduma zetu za TANESCO hulipii huduma ya nguzo, unalipia huduma ya umbali wa kuunganishiwa umeme na vitu vyote vinavyohitajika pale. Ndio maana hatusemi kwamba unatakiwa mtu akiunganishiwa nguzo mbili amlipe mwingine, hapana. Unalipia huduma ya umbali wa kuunganishiwa umeme. Tumeelewana eh? Ehe, kama ni umbali wa mita 30 utalipia 321,000 kwa mjini. Kama ni umbali wa mita 70 utalipia 516,000. Kama ni umbali wa mita 120 utalipia 696,000. Lengo la kufanya hivyo, endapo kutatokea changamoto, ni nguzo imeoza, ni mita imeharibika, kwa hiyo inamaanisha TANESCO ina wajibu wa kuhakikisha nguzo inabadilishwa, mita inabadilishwa bila kulipia gharama zozote. Tumeelewana? Endapo ungesema unalipia nguzo, inamaanisha nguzo ikioza inabidi utafute nguzo wewe? Isingewezekana. Ndio maana tunasema gharama zetu unalipia umbali wa kusogezewa huduma ya umeme. Kwa upande wa sehemu za uwekezaji kwenye upande wa umeme, namkaribisha mwenzangu meneja anayemwakilisha meneja wa TANESCO aelezee upande huo. Karibu.
Asanteni ndugu wananchi, kwa vile mdahalo wetu umekuwa mzuri, hasa hasa yote maswali makubwa haya ni kwa sababu ya changamoto ya umeme. Naomba nirejee mwanzo. Kama vyanzo vyetu vya umeme vyote vingefanya kazi kwa sasa, uwezo wa kuzalisha umeme tungefikia megawati 1570, na matumizi yetu makubwa, kiwango kikubwa kilichorekodiwa kwa Tanzania kwa sasa ni megawati 1482.8. Hivyo kungekuwa na excess, yani kungekuwa na baki fulani la matumizi ya umeme, ungekuwa unabaki hauna mtumiaji. Hata hivyo, kuna sababu nyingi zilizopelekea kiwango hicho kisifikike cha uzalishaji wa umeme. Sababu ziko lukuki. Mojawapo ni hiyo mitambo imechoka, mingine haijafanyiwa ukarabati ndio wanafanya. Mingine ni upungufu wa maji ambayo nilisema chanzo ni sisi wenyewe. Kuna vitu vingi tu, lakini katika vyanzo vyetu hivi vya uzalishaji umeme nilitaja pia mafuta, lakini mafuta kwa kweli sio rafiki. Kwanza nadhani mnajua matumizi ya mafuta sio mazuri, lakini pia ni ghali mno kuweza kuzalisha umeme kwa wananchi wa kawaida. Sasa naomba nijibu machache. Bwana Nasoro alisema TANESCO hawatumii utaalamu wao. Kuna vyanzo vingi vya nyuklia, gesi, joto ardhi, upepo, lakini hawavitumii. Jamani, TANESCO sasa hivi ina idara sawa, inayojishughulisha kutafuta vyanzo vingine vya uzalishaji umeme.
Kwa sababu gesi ishagundulika tayari, ina idara ya joto ardhi, upepo, ina idara pia ya umeme jua. Yaani idara hizo zote zimekombaini, ziko kwa ajili ya kutafuta vyanzo mbadala kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa mfano hapo kwetu Kishapu megawati 50 zitazalishwa ndani ya mwaka mmoja nadhani. Labda kwa wale ambao hamjui kwamba pale Kishapu pale Ngunga wananchi walishalipwa fidia. Iliyobakia kuna ka amount kidogo kwa ajili ya kutopa hapo ndio kamebaki, lakini tulikuwa tumepanga tayari ufunguzi, mkandarasi akabidhiwe site ili kazi ianze. Sasa kwa sababu hatujamaliza hicho top up kidogo, wale wafadhili wetu wamesema mpaka mmalize ndio mfanye ufunguzi. Kwa hiyo nadhani jitihada zinafanyika soon, pengine mwezi huu wa 10 tu tunaweza tukaanza pale, kazi ikaanza kwenda. Kazi ile haitochukua muda mrefu. Megawati 50 kwa kuanzia ni Kishapu hapa Shinyanga, lakini kabla haijaisha zitakuja zingine megawati 100 hapo hapo Kishapu. Kwa hiyo ina maana Shinyanga tutakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 150 ndani labda pengine tuseme miaka miwili au mitatu ijayo. Kwa maana hiyo, kama tutazalisha umeme jua Shinyanga na utakuwa huko hapo, pamoja na kwamba tunaingiza kwenye gridi, lakini na sisi watunufaika namba moja, na matumizi hayo peke yake yatakuwa ni mengi sana kwetu. Megawati 150 hatujafika. Uwezo wa sasa hivi kwa Shinyanga ni megawati 70 matumizi yetu, ukiondoa Buli huko yenye megawati 30 mpaka 34. Kwa hiyo maximum matumizi yetu Shinyanga megawati 70. Miaka mitatu ijayo kama tutazalisha megawati 150, pamoja na kwamba hazitotumika kwetu wote, lakini hizo 150 ni nyingi zaidi. Ndio maana nimesema serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha kila mwananchi ananufaika na swala zima la umeme. Lakini maswali mengi yanakuja kwa sababu kubwa ni umeme umekuwa pungufu. Niwaeleze tu kiukweli, hata South Africa wenzetu ambao kule wanajiga wana shida ya mgao wa umeme sasa hivi. Tunaelewana? Kwa hiyo tusijione sisi ni wapweke. Lakini tumeongea kingine, kuna mwingine amesema TANESCO tuogope Mungu. Kiukweli sisi tulipo wote tunaogopa Mungu. Tunaogopa Mungu kabisa. Ila shida kubwa ni kwamba upungufu wa uzalishaji wa umeme. Maswali mengi yanakuja na wengi wanaongea kwa hasira kwa sababu wanaguswa na maisha halisi tulionayo. Kweli kama wewe unazalisha vifaranga vya kuku, umeme huna, maana yake akili yako haiwezi kuwa vizuri. Ni biashara haiendi, maisha hayaendi, si ndio hivyo jamani? Ndio kweli halisi. Lakini na sisi tunajisikitika kwamba tunashindwa kufulfill kwa sasa, ila tukuahidi tu muda sio mrefu utarudi barabarani, utazalisha vifaranga, kila kitu kitakuwa shwari. Na maswali tena ya kuuliza TANESCO tuna uhakika hutouliza tena, kwa sababu kama huduma utapata na umeme utapata kwa wakati, utauliza wani.